Sema ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Wa kuabudiwa Bwana, wa kupewa sifa. Yeah. Ni wewe Bwana peke yako, Mungu wa miungu Bwana. Si ni wewe Bwana wa mabwana, Mfalme wa mafalme, nani mwingine kama wewe Bwana, wa kupewa sifa Bwana.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza na kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake kusikia neno lake takatifu la kuomba afishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Tutaungama ungamo namba 3. Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, usikie sauti yangu, masikio yako na isikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, Ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uokoe. Kwa hiyo, Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Ee Bwana, unirehemu. Amina. Usinipite Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, kwa neema alimtoa mwana wake wa pekee kufa msalabani kwa ajili ya Kristo. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Amen. Antifoni na Zaburi toleo jipya 290 na toleo la zamani 392. 290, 392. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Bwana asifiwe sana. Basi sikilize somo la pili kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo, mlango ule wa 6 mstari wa 20 mpaka ule wa 21. Timotheo wa kwanza mlango ule wa 6 mstari wa 20 mpaka ule wa 21, nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Ee Timotheo, ilinde hiyo amani, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana, na mashindano ya elimu iitwayo elimu kwa uongo, ambayo wengine wakiikili hiyo wameikosa imani. Neema na iwe pamoja nanyi. Na hili ndilo neno la Mungu.
Neno la Wapendwa washirika, tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amina. Naomba sharika tukae. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi kabla hatujasikia matangazo, nikaribishe tena kwaya kutoka UDOM.
Na baada ya hapo tutasikia matangazo ya kitabu cha Mwangaza. Karibuni.
Karibuni ili tuweze kumtolea Mungu sadaka hii ya mtaa wetu wa Mwangaza.
Sema tena. Bwana twakuabudu maana wewe ni Mungu. Hakuna mwingine kama wewe, twakuinua Yawe.
Haleluya. Hebu nyosha mikono yako juu. Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu. Mungu unaishi,
Fumba macho yako. Ukimtafakari ndani kwa ndani, unaweza ukaona hii siku ya leo ni ya kwako, si ya mtu mwingine. Ningekuwa inanunuliwa, si wote tungefilisika. Nilikuwa naangalia watoto wa shule wa Yudo wanavyoimba, nauliza wazazi wake huko nyumbani wanasemaje huko walipo. So ajabu saa zingine hata saa hizi wengine wameenda kutoa sadaka. Wewe baba uko hapa, mama uko hapa, jiulize, umri unaitwa baba umevuka vingapi? Alafu kwa nini Mungu aliweka hii siku ya leo, siku ya saba? Fanya kazi zako siku sita, lakini siku ya saba njoo mtolee Bwana. Mwingine huna sadaka, lakini moyo wako ni sadaka. Sikujua kwa nini wakasema mwangaza kuwepo na kanisa. Ukigundua una sababu ya kupiga kelele, ulitakiwa uokoke jana, sio leo. Na Mungu aliye mwaminifu leo kakupa afya njema. Oh, Mungu namuona kwa ajabu sana hapa. Sijajua unamuonaje. Na Mungu sije kumfananisha kama mjomba. Hebu naomba sema na Mungu wako kimya kimya. Yaani ninachotaka uone unavyonyanyuka, unanyanyuka hapo ulipo. Moyo wako unanyanyuka. Yaani kuna kitu naomba upigane nacho. Si cha kwako, lazima kikuache. Kipo, hujawahi kukisikia, lakini unaweza ukakisikia leo kwa njia tofauti.
Hasira, chuki, kiburi, hujui kusamehe. Mwambie Mungu, leo ni siku yangu. Nimekwama wapi? Kwa nini sivuki lengo hili? Kuna mahali umekwama, mpendwa wa Yesu, na sijui kwa nini ukaitwa Mkristo na una majina mawili, Mkristo na ndani ya Kristo. Umebeba mwili na roho. Yuko Yesu anakutembelea. Kwa jina la Yesu, anga hili liachie, ardhi iachie, kaskazini, kusini na mashariki iachie, ardhi iachie, na kila kilichoko hapa kiachie, na upepo unaingia sasa, uingie upepo wa moto, ule unaopendeza, ule unaong'oa. Baba, kwa damu ya Yesu, hatuendi kutafuta watu wengine. Tunao watu Dodoma, tunao watu Mwangaza hapa KKKT. Hatuna baba wala mama wala kaka wala dada wala shangazi, ni wewe Yesu mwenyewe. Njoo hapa, sema na watu wako, wako tayari. Naomba uvune, naomba ufanye mavuno kwa damu ya Yesu. Usiachie hichi kitu, sina haraka ya kuhubiri. Kama unaumwa sina haraka, na kama unasikia kuomba kwa sauti, nataka nikufungulie hilo bomba, nataka nifungue hilo bomba. Hilo bomba linaachia, hilo bomba liachie na maombi, hilo bomba la maombi liachie, hilo bomba la maombi liachie, hilo tetemeko la maombi liachie, hilo tetemeko la ardhi liachie, hilo tetemeko la maombi liachie, tetemeko la uponyaji, tetemeko la miujiza, tetemeko la upako, tetemeko la maneno, tetemeko la Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu. Usijizuie kwa ajili yake, mwachie aingie, mwachie aingie, mwachie aingie. Omba, usinyamaze Bwana, usisikilize uliyekuja naye, ana shida kuliko za kwako. Usije ukasikiliza anayelia, ana matatizo kuliko unavyofikiri. Jesus, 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 Jesus. Yesu, leo kuna kitu umeamua kufanya hapa, naomba ufanye kwa kusudi lako, sio kwa ajili ya wanadamu wote. Fanya kwa yule aliyekubali, lakini kama amekubali, liponye kanisa lako. Wewe ndio mwenye kanisa, wewe ndio mwenye kanisa. Mwanadamu hana kanisa, bali ni wewe Yesu. Lakini tumeingia kwako, naomba utuponye, naomba utulishe, naomba utupake mafuta kwa damu ya Yesu. Wengine wamekuja, baba na mama amekuja hapa kanisani, lakini hawajasalimiana kule nyumbani. Sio ajabu wamegombana mwezi mzima, lakini siku ya sita tunakuja kwako kwa ajili ya upatanisho. Jesus, Jesus. Rapakoramandiriwasi horomasikiaraba. Ndio Yesu, sema na baba huyu, sema na mama huyu, sema na dada huyu, sema na kaka huyu, sema na huyu mtoto. Wasizoee ibada kama ibada, wasizoee Jumapili kama Jumapili, wasizoee saa na wala wakati, wasiangalie majira. Tunakuangalia wewe ambaye tumekukimbilia leo Baba, kwa damu ya Yesu. Jesus.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mesia, wewe ni Bwana, wewe ni Mesia, wewe ni Bwana, wewe ni Mesia, wewe Bwana, wewe
Haleluya, haleluya. Hebu mshangilie Yesu kama una raha. Shangilie Yesu kama kanisa. Pigie kelele. Wow. Wow. Say amen.
Naomba ukae mpendwa Yesu. Waimbaji nawashukuru sana. Naomba ukae tu. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu wangu sana sana tu. Sina cha kumpa bali roho yangu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor, nakushukuru sana. Asante kwa kunikubali kuja hapa tena Mwangaza kwenye kanisa lako, kwa sababu KKKT ni kanisa langu. Popote nitakapokwenda KKKT ni kanisa langu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ninamshukuru Mungu pamoja na mke wangu leo tumekutana naye, niko naye. Naomba asimame wasalimie. Simama tu Aisha. Ndio peke yake mzuri duniani. Kama hamtaki nimesema mimi. Kila mmoja akisema wa kwake tumepona wote. Say amen. Say amen. Lakini pia nipo na watumishi wenzangu ambao tunafanya na huduma sehemu mbalimbali. Naomba wasimame pale walipo. Wote tuko pamoja. Wako wachache, wako 25, lakini nafikiri wamegawanyika katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tuna timu iliyokamilika. Bwana apewe sifa. Ningesema wajitambulishe, muda utoshi, wanipa kwa muda ili nichague kitu fulani ninachotaka kuwaambia. Amen. Kuna mtu mmoja anasema sijajitambulisha. Nitajitambulisha tu, wala usio na haraka. Unajua Mungu amenipa masikio ya kusikia na kupokea. Kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kasikia lakini asielewe. Mimi napata vyote viwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili kanisa mna bahati kwa sababu kuna watumishi wazuri kweli humu ndani. Nyie hamjawajua. Wazuri tu. Amen. Halafu na mama askofu, baba askofu yuko hapa. Ni mafuta ya diocese ya Dodoma mnayo, lakini sijajua kama mnayatumia. Ni neema ya Mungu sana. Kweli ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi na utumishi mara tatu. Jina langu naitwa Mtumishi Laizer, lakini utumishi wangu ni mara tatu. Amen. Wa kwanza ni mtumishi wa kumtumikia Bwana madhabahuni kwake. Wa pili ni mtumishi wa serikali, jeshi la polisi. Sasa wengine wamesikia polisi, kama ulikuwa unapiga hii acha. Say amen. Kijana mmoja anasema polisi hata anaweza kuhubiri, utasikia baadaye. Nimemsikia huko. Say amen. Kwani hujasoma kwenye kitabu cha Mwanzo 2:1? Anasema Mungu anasema baada ya kuumba vitu vyote akaumba na jeshi. Soma pale. Kwa hiyo katika majeshi aliyoumbwa na mimi ndimo. Kama hutaki nimesimama hapa. Utumishi wa tatu ni mtumishi wa nyumbani kwangu. Hakuna hata usiposhangilia si kweli, mimi si baba nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama baba mko hapa mwendagi sokoni, mimi naenda. Lazima nijue kinacholiwa na nijue mapishi mengine ya haraka haraka. Yale ya ndani yaache nitayakuta baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mwangaza, mimi sijajua na Mungu anisaidie. Mna mwenyekiti mmoja mkorofi kweli wa uinjilisti, ana kelele kuliko Petro. Yaani Bwana tangu ameniambia ni mwezi, ni wiki kama sio mbili au tatu au mwezi kabisa. Lakini nikigeuka hivi message katuma, sijui kapiga. Unajua kuna watu wengi, mimi sijajua kwa upande mwingine. Mimi namshukuru Mungu wangu sana kwa sababu siendagi kwa akili yangu. Namuuliza Mungu, hao watu wanaoniita wananiitia nini? Mungu ili aanze kuniambia cha kuja kusema. Kwa sababu sio ajabu mwenyekiti ni mgonjwa au mke wake au wanakwaya au wazee wa kanisa.
Lakini yeye kaamua kubeba kama yeye. Sasa Mungu lazima atafute namna ya kumsaidia ujamaa kelele zipungue. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi na tabia moja Laiza, siku yoyote na Mungu alichoniinulia katika jeshi la polisi, akanipa kazi akakumtumikia. Na nilikuwa shehe. Kwa leo unaweza ukaona, jiulize kutoa kofia usheweka chini, halafu unavaa joho la Bwana Yesu, unaonaje? Sasa wewe Mkristo wa siku nyingi, nimekupitiliza sasa na kuangalia bwana watu wengi, unaonaje hiyo hali? Nimekuja hapa, nishakuja nikatazama kabla hamjani hata hamjaniambia. Lakini mimi nasikia ni mtaa. Sasa mtaa mkubwa namna hii, kuna mitaa mikubwa kama hivi? Eti pastor, mtaa unakuwa mkubwa hivi? Basi pigeni magoti. Mimi swala la kuitwa mtaa, naomba Mungu afanye jambo. Hapana, kiwango sio hicho. Mimi sitaki mkae kwenye kiwango cha chini pale. Say amen. Hebu muulize mwenzako unajidharau. Amesemaje? Mwambie mbona leo umependeza kuliko siku zote. Nilikuwa nasikia mwenyekiti wa Shekeli anasoma hapa leo tutaenda leta leo. Sikiliza nikwambie. Hawa walioko mnaita Kisasa, usharika wa Kisasa. Mtaa wa Mwangaza. Unajua nimeripoti Kisasa. Unajua kwangu ni pale. Yaani mimi nimekaa katikati Kisasa na huko Mwangaza. Niko katikati. Hapo tu hapo barabarani ndio nimehamia. Ndio maana huyu jamaa kaninyemelea. Sasa nilikuwa sijajiandaa kwamba ninakuja kusema kufanyaje, kusema nilisha tu. Lakini mwenyekiti aliposema hii tunajenga, hasa tunafanya nini? Lakini mimi nilishapita nikaona ujenzi unaendelea. Mtakuja kupanua ile kanisa kwa lazima, msipoangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu angalia waliokuwa na Mwangaza, usharika Mwangaza. Kwa nini Wakristo wengi wamekwama kiroho na kiuchumi? Kule nina somo na kimwili kwa damu ya Yesu. Say amen. Say amen. Nimekupa haya maneno kwa makusudi kabisa kama Mkristo, kwa sababu tuko aina mbili kwenye Ukristo. Mimi niliyotoka ile nyumba kule mwingine, kule nilikuwa nasalisha saa zingine. Acha mchezo, sitaki nikupe sana ushuhuda sehemu hiyo. Haleluya. Lakini sio jambo jepesi kutoka Uislamu na kuja Ukristo. Alafu nikampita Mkristo aliyekomaa, aliyezeeka na watoto wake, lakini bado wanasuasua hapo. Wakati mna mtu, wakati mna baba, wakati mna roho aliyetulia. Sio tunaenda sawa sawa. Kuna Wakristo na walioko ndani ya Kristo. Umegundua hilo jambo? Haleluya. Ngoja nikae sawa hapa kwa sababu hajasikia vizuri. Kuna Wakristo na walioko ndani. Biblia imesema wazi kabisa, mkikaa ndani yangu na mimi. Ina maana kuna ambao hawajakaa ndani yake, wamekaa nje. Wanasubiri Yesu awafuate wao. Na Yesu hana shida kukufuata. No. Mimi kutoka Uislamu nikaja Ukristo, sikupenda mimi. Ndio maana Yakobo anasema, Biblia inasema alikuwa mwanadamu kama sisi. Nakwambia hivi, kama alikuwa mwanadamu kama sisi na sisi ni wanadamu, kwanza sio kama Yakobo, ni zaidi ya Yakobo, kwa sababu tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Naweza nikakwambia Yakobo ni wa zamani, sisi ni kizazi kipya cha damu ya Yesu. Sahihi, amen. Lakini hapa akatuambia kabisa wazi, Yakobo alikuwa mwanadamu kama sisi. Hebu angalia anachokisema. Ina maana ni mimi na wewe hawa vijana nasema wameacha wazazi wao huko, lakini walipofika Yudo wapo walimu wa kike na wa kiume. Akasema hakuna shida, Mungu tuliotoka naye kule ndio Mungu aliyoko hapa hapa. Tujikusanye na tuimbe, tupeleke sauti zetu kwa kupitia vyombo, hata wasiposikia wataimba Yudo, Dodoma itapona, Tanzania itapona, na wazazi wetu watapona huko huko. Sio wao, ni msukumo. Say amen. Sijui unanielewa. Nataka uangalie neno linavyosema. Akasema mimi kuna mahali pananifurahishaga sana. Hebu angalia ule mstari wa 17, anasema hivi: Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Yaani ana tabia moja na wewe. Hebu sema ana tabia moja na mimi. Alafu sasa angalia kama una tabia moja na Yakobo, angalia anachokuambia. Akaomba kwa bidii. Unajua nikikwambia kibibilia mvua ni Roho Mtakatifu. Sasa amen. Tunaenda sawa? Chakula ni neno la Bwana. Sasa nataka nikuulize, wewe kama una tabia moja na Eliya, sasa hivi unataka uombe. Sasa hivi tunanyosha mikono tunasema tunataka mvua inyeshe hapa Mwangaza, isinyeshe mahali pengine. Una habari ikinyesha mvua, kuna watu humu ndani watatoka kwenye Ukristo wanaenda sehemu nyingine, wanaanza kusema haiwezekani eti mimi nikanyosha mkono mvua ikanyesha, labda ni Freemason. Freemason wewe, atabaki free Yesu. Nyosha mkono na Bwana atafanya. Omba lolote na Bwana atakupa. Mbona mnaimba na nyimbo zinasikika? Haleluya, haleluya. Hebu mwangalie mwenzako umwambie ni zaidi ya Eliya kabisa. Wewe si unakumbuka kwenye kitabu cha Wafalme Eliya alipo Bwana akaambiwa, alo, msuli wako usifananishe na Daniel, nenda kwa ule mama Sarepta kule, nitakulisha na kuku. Kwa nini msuli wake alikuwa ufanane na maombi ya Daniel? Bwana Yesu apewe sifa. Una amani moyoni? Ngoja nikwambie, nataka nikwambie tu kidogo. Kuomba kwa bidii maana yake haijalishi kwamba unayemwombea ana kiburi kiasi gani, haisaidii. Mimi nilikuwa mwizi, alafu pia nilikuwa na drink kidogo, nimedrink miaka miwili. Siku hizi watoto wa mjini anasema nilitoka kidogo. Alafu sasa unajua tulikuwa wapumbavu. Hebu sema wapumbavu. Nyewe wanywaji sijawaambia wapumbavu. Shauri yako kama ukiwa mpumbavu leo kaelimika, acha kunywa ili usiambiwe. Mbona wavuta sigara si wanavuta sigara? Mbona pale kwenye kile kiboksi imeandikwa ni hatari kwa afya yako, lakini anaichochea ile afya mbaya. Anapovuta sigara kwani moshi unatokeaga wapi? Unatokeaga huko ndo. Mimi si watukani. Wameandika wao, nenda kasome ile kava limeandikwa. Sasa jiulize, sisi wakati huo tulikuwa wapumbavu kwa sababu si unaona ile chupa ya konyagi wamekaa hivi. Eti tulikuwa tunashindana shusha mikono. Yaani unamwambia sanamu ashushe mikono. Hebu mwambie mwenzako kuna ndugu yako anayekunywa. Haleluya. Tuko kwenye maombi ya bidii, tunaenda sawa? Ili uone Mkristo alivyo na nguvu, na ukiingia zaidi ndani ya Kristo, haijalishi baba yako ni mlevi kiasi gani, mama yako, kaka yako, dada yako, hata kama ni rafiki yako umemwona ni mlevi, ukiomba kwa bidii na kuambia hivi, atakutana na Yesu saa 6 usiku au saa 6 mchana, kwa sababu Yesu anaangalia imani yako. Haleluya, haleluya. Hata ukinipenda haina shida, ukinichukia nashukuru. Bwana apewe sifa. Sasa nikwambie, mke wangu mimi sijui alikaomba, akaomba kwa bidii, akakusanya, akaenda kwenye Nani maombi ya kina mama? Chunga sana akina mama wakifunga kamba upande mmoja kama vile wanang'oa migomba. Acha mchezo. Watakung'oa tu, mzee mwenzangu utamuelewa. Acha mchezo. Haleluya. Haleluya. Wakapiga magoti. Wakamwambia Mungu, huyu mtu ni wa kwako, anaenda wapi? Akamwambia Mungu, hukunipa mume anayediriki. Hako wala hukunipa mume anayekuja saa 8 usiku. Akakataa. Kwa hiyo alipokataa, mimi sijui alikataa na nani, ila najua alishirikisha waombaji. Wakaenda kama akaomba kwa bidii, akamwambia Mungu, mimi ni Mkristo na najua mume wangu ni Mkristo, lazima aje kwa Kristo na afanye kazi kwa Kristo. Kwanza ukimuuliza anakuambia mimi sikuomba mume wangu ahubiri, niliomba akujue wewe. Sasa kumjua yeye, Yesu akasema nilikuwa nakusubiri nikupe tiketi. Sio kuja kwangu tu. Sitaki kuwa Mkristo, nataka tukae ndani ya Kristo. Say amen. Say amen. Ni bidii yake. Sasa sijui alinipenda sana. Alipenda roho yangu isije kaangamia. Alimwambia Kristo, nataka huyu mtu ni wa kwako. Haijalishi ni wa dini nyingine, hatuangalii dini. Mwenye dini nzuri ni yule anayeangalia yatima na wajane. Nachotaka akujue wewe. Na kuambia Yesu hakuchelewa. Yesu akasema, maadamu mama huyu amepiga kelele, amelia machozi na ameomba kwa bidii, na sijui kama alifunga, sijui kama alikula, sijui kama alikunywa. Nilichojua nilipinduliwa kwenye ufalme mwingine, ufalme ukakanyagwa. Saizi nauchezea tu pareni, kwa sababu Yesu aliyoko ndani yangu ndio huyo naye mchapa. Hata nyamaza usiku na mchana, hata ukinitukana umenipaka mafuta. Sayama, sayama. Una amani moyoni? Ngoja nikwambie wewe niangalie tu. Sasa ni ajabu. Hii kuomba kwa unajua ni kitendo kama cha saizi. Tukaamka kwenye kiti tukabatizwa. Tukawa Kristo. Tukarudi tukabarikiwa. Tukaongeza chati ya Ukristo. Tukaambiwa sasa haitoshi. Tuliamua. Mwambie mwenzako na amua leo. Hata asipoitikia muangalie. Say amen. La tatu tukaambiwa mnabarikiwa ndoa yenu. Wewe jiulize mambo matatu saa hiyo hiyo. Yaani saa hiyo hiyo unaamka simama kaa, au ni ile ya kuitwa shuleni ya zamani unaitwa fulani bin fulani jana na leo. Sisi hatukuwa jana na leo, tulikuwa saa hiyo hiyo. Bwana Yesu. Wewe jiulize, tumefanya mambo matatu saa hiyo hiyo. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unaonaje hiyo? Kwa nini nisihubiri Injili? Sasa angalia huku watoto wanasimamia harusi ya baba yao. Sio uwezo ukashangaa. Sasa amen. Kwa sababu tulishazaa wote. Kwa hiyo wanashangaa, hivi hao wazee wanafanyaje? Wakaambiwa hawa wametoka porini. Unajua mimi ni Masai, si mnajua? Mimi ni Masai kabisa. Kwa sababu tu sijapanua shamba la masikio. Ndio wale waliokuja kuhubiri mwaka jana kwenye chuo kikuu pale kanisani. Yeye ndio mtoto wetu wa kwanza na huyu wa juzi hapa ni wa pili. Tuna watoto wawili na wote wanahubiri. Sio Isaac na Ishmael. Mimi naweza kusema wote ni Isaac. Ni kama ni mapacha. Kama hutaki wanahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nakwambia hichi kitu? Kuomba kwa bidii. Mimi ili naomba baadaye mnipe nafasi nilifafanue kwenye fellowship. Yaani hapa kuna vumbi. Hutakiwi kuombewa kwenye hili somo. Ile na maombi kwa bidii, hutakiwi kuombewa kabisa. Ni wewe unaomba mwenyewe, hata uombe Kichaga, uombe Kisandawe, uombe Natubu kwa sababu juzi sikupata hela. Yaani kuna watu kweli hawajui kutubu. Ngoja nikuulize mtu wa Mungu. Hivi toba maana yake nini? Toba na maana kuna kitu umekifanya mbele za Mungu, na nakwambia kuna toba nyingine nyewe mnaiacha mnakimbia tu mbio. Kuna toba inaitwa ya sirini ambayo hakuna mtu anayejua, ni wewe peke yako. Peke yako. Umeisema moyoni. Hebu ngoja. Hebu nitazame. Hebu mgeuke muangalie jirani yako. Hapo umemwonaje? Sio ajabu wewe mama umeshasema hivi ni mama linavaa miwani nalo limekosa miwani. Alafu mnaambiwa mtu hujui kitu cha kutubu. Dhambi za babako unazijua ni ngapi? Kwa nini umekwama hapo ulipo? Ukutakiwa uwe mfupi, ulitakiwa uwe mrefu. Sasa Wakristo wengi wakiambiwa tu utasikia mtu anaweza kaja tu madhabahuni amekuta wengine anaomba, anaambiwa tuingie kwenye toba. Sasa unalia nini? Hujasema chochote unaanza kulia. Ukisoma Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 18 hadi wa 16 anasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Je, amesema hivyo ili niwaponye ninyi na ardhi yenu. Umeona? Hawezi akakuponya peke yako, lazima akuponye na ardhi unayekanyaga. Bwana Yesu apewe sifa. Na toba maana yake ni kama kuna kitu umemkosea Mungu au umemkosea jirani yako au rafiki yako. Sasa unataka ukatubu, kwa hiyo kile kitu kimekushika unashindwa kuachilia. Sasa unapotubu kinakupa, ukishatubu unapata nafasi ya kuingiza kitu kingine. Sasa amen. Alafu toba maana yake ni funguo za kufungua mlango wa kiroho ndani yako. Unapotubu na kuachilia na kusamehe, Mungu anasema yes mwanangu, omba lolote utakalo na mimi nitakupa. Sasa kama hujui kutubu, omba utapiga, omba. Ndio maana Wakristo wengi wanakufa kiroho, na ukifa kiroho kiuchumi hautapata. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Alafu nikwambie kitu, usikate tamaa kamwe. Toba unapotubu, usiachie ukate tamaa hata siku moja kumwombea mume wako au mke wako au mtoto wako au ndugu yako yeyote unayemwombea, hata mchungaji wako. Usikate tamaa. Kaka pekee. Lakini sisi unaona unachukua kakaka eti unamrusha. Eti ndio umemwomba msamaha, alafu jamaa linaondoka limenuna, limesamehewa. Anasema nilitubu siku ile nilipobatizwa. Mbona unapaa na huko hatukusemi? Unasumbua watumishi wa Mungu. Jambo la pili. Jambo la pili, mimi nasonga mbele. Kwa sababu na muda mchache, sioni napiga hapo. Na muda mchache sana. Na mimi sitaki kuwachelewesha. Jambo la pili. Watu wengi hawana utaratibu wa maombi. Watu wengi hatuna utaratibu wa maombi. Hawana utaratibu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia mwenyekiti wa Injilisti hapa alikuwa anasema fellowship sio ya vijana. Fellowship sio akina mama. Fellowship haina umri. Fellowship ni kanisa zima. Ina maana leo siku ya Jumapili hatupati, sio siku ya kutembeleana majumbani, hiyo hakuna hiyo. Tafuta siku nyingine. Leo inaitwa ni siku ya Bwana, si ndio maana imeandikwa mchungaji? Ni mchungaji, sawa, hiyo hiyo. Imeandikwa leo ni siku ya Bwana saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Lazima kwanza ndio maana wenzetu wa makanisa wengine kama mmewahi kuona siku ya Jumapili wanaweka soda pale na maji, wanapika kanisa, wanasema ule umeshakuta utaratibu wa Roho Mtakatifu. Alafu nasema sifanikiwi mimi kila siku tu ni sipandi kiroho. Yaani wenzangu fulani nimemwona siku hizi eti naye anaombea, anaweka tu mikono na mapepo anaanguka. Ana utaratibu na Roho Mtakatifu. Hapo mmeniona. Ikiwa liturujia kwa Ungamo hili likiwa la kweli, unaona? Naye hana uhakika wewe unaanza kusikia huku nani mlangoni, kwa sababu kuna akina dada wana viatu. Hata na sisi wanaume tuna viatu tumeweka chuma. Kakata kakata kakata. Mchungaji anatamani angalie hiyo farasi inatoka wapi. Kumbe ni Say amen. Sijasema wale wadogo waliochelewa leo mmesamehewa. Niwaulize swali. Kwani ile sala huwa wanasema sala saa ngapi? Saa 11 kasorobo. Askari anapokwenda kumlivu mwingine anamlivu saa 12 kamili, anaenda saa 12 kasorobo ili akague lindo kwanza kabla hajasaini kitabu cha makabidhiano. Ndio maana mwenzetu anaenda na utaratibu wa muda. Sasa wewe unakuja tumeshaungama, umekuja kufuata nini? Kutoa sadaka. Hatuna shida na hiyo sadaka. Wewe kwanza hata usipotoa sadaka umetusaidia idadi ya Wakristo, lakini ndani ya Kristo wewe haupo. Ngoja, mimi si Mkristo, sinasimama madhabahu. Nakwambia hivi, umeambiwa saa 1:30 ndio ibada inaanza. Yaani ndio mchungaji anaanza ibada, sio ndio anaingia. Sasa wewe muumini unakuja saa 2, ungamo ameshaungama, wameshasamehewa wale jamaa zetu, wameshasamehewa. Kwa ungamo hii, umesamehewa. Wao umesamehewaje kama unakuja ibada muda umeishi? Unakuja kutupungia hewa. Say amen. Kuja nikwambie utaratibu mwingine. Hivi ni utaratibu upi eti mchungaji? Sasa hivi tunaweka vyombo vya sadaka. Si unakumbuka? Usiulione sadaka. Ngoja utaangalia baadaye, nitakubonyeza. Usipate shida. Kama mume wako yuko hapo, mwambie tuko madhabahu. Tunabonyezana kwa ajili ya ibada. Asije akasema imekuwaje leo. Wazee wa kanisa wanaweka vyombo hapa. Alafu utaona Mkristo sasa unamcha Bwana wakati gani? Huyo mtumishi, huyu mama huyo anayeimba, kaweka hizi nyimbo zake. Muulize muda aliokaa, akapanga maneno, akaenda kwenye Biblia, akatafuta neno ambalo litamgusa mwenzake kuliko hata yeye, ili apate kupona. Au mwalimu anayefundisha, hao watu bwana anayepiga kinanda, muulize amechukua muda gani. Alafu mwalimu anakuambia njoo saa fulani, unakuja muda fulani. Au walimu wa sasa hivi wanaenda na shekeli, ukichelewa ameshaenda kwa mwingine. Hapo unasema ule mwalimu amenidharau. Alichodharau ni muda wako wewe ni tofauti na wa kwake. Sasa unataka kuwa mwalimu? Na Biblia inasema mwanafunzi hawezi kuwa kuliko mwalimu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako tende kwa utaratibu. Haleluya. Haleluya. Ni wangapi wamekasirika? Nikupe hela. Na watu wengi wanadharau sana hichi kitu. Angalia Mathayo 15 mstari wa 4. Angalia Mathayo. Umeshaona Mathayo? Hebu tusome kwa pamoja hapo kwa Mathayo 1 2 3 tusome.
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Mbona hapo unasubaa kusoma? Hebu soma hapo mwisho.
Na mtu amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Kuna haja ya kulia huyo mtu akifa? Haleluya. Na ukiangalia pia kwenye hili somo la hesabu limeenda kwa wazazi, alafu limeenda kwa watumishi wa Mungu pia. Bwana apewe sifa. Sasa anasema ukiwaheshimu wazazi wako utakula mema ya nchi. Hivi kumbe wana uwezo wa kuzuia mema yako ya nchi. Si hapa ningefafanua mpaka hapa, sio chini ya masaa mawili ili unielewe, lakini naomba nikupe kwa kipande. Say amen. Say amen.
Ni wangapi wazazi wao wameshaitwa na Bwana? Wote wawili. Nyosha mkono. Shusha mkono. Mmoja, yani kati yao mmoja. Shusha mkono. Je, ulimaliza naye vizuri? Umeona hiyo kitu? Wana nyundo. Kuna nyundo humo ndani. Sijajua ni kwa nini leo Mungu. Nimejitahidi kumuuliza Mungu nikasema kule Mwangaza. Akaniambia ile ardhi inahitaji kuchochewa moto. Kuchochewa moto maana madhabahu ni nzuri lakini inahitaji moto. Kwa nini? Wanaingia kwenye ardhi wengine wanatamani kusonga mbele lakini kuna kitu kinawazuia. Ndio maana masomo kama haya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sikwambia kwamba kama ni mama, nunua kitenge, peleka kwa mama yako mkubwa au mdogo, mwambie sikumaliza vizuri na mama yangu, naomba mniombee msamaha kwake. Haijalishi ya kwamba amekufa, sauti itaenda mbinguni na Bwana atarudisha baraka kwako. Kwa nini? Umetambua ya kwamba sikumaliza na wazazi. Unajua kuna watu wako hapa mjini, ndugu wangu, wamekwama, wamesaidiwa na ndugu, hawasaidiki mpaka nakwambia hivi, wakikuona unakuja getini wanatoa vyombo hata kama vina vyakula, hata kama alikuwa hajamaliza ananawa ili usije. Na sio wewe hakutaki. Kuna bado sijasoma wala sijafanya kazi ya baba, na sifanyagi kazi ya baba, anafanya yeye aliyenituma. Wangapi wanataka kubarikiwa? Si unaona mnaponyanyua mikono wakati huo, si lazima kweli unyanyue, kwa sababu mlishatangaziwa ngamo hili likiwa la kweli. Si alishasema? Hata mchawi alishapaka kwenda kumwagia mzee wa kanisa leo. Ngamo hili likiwa la kweli. Yuko mpaka mafuta. Alafu usije. Akaniambia, rudi kwa huyo anayekukuna roho yako. Utumishi wako ulitoka kwa nani? Jeshi la polisi lilienda kwa hiyo usimdharau. Na ndio maana Mungu anasema peleka sadaka zangu pale nilipoweka miguu yangu. Miguu ni huyu mpakwa mafuta aliyekaa hapa. Na ndio maana sijajua kwa nini kanisa la Kiinjili la Kilutheri wamepeleka fungu la kumi kwenye mnaita nini, kwenye jumuisho. Mimi sikujua amesoma wapi, lakini mimi nilipotoka huko porini nikaingia kwenye Biblia, fungu la kumi linapelekwa mpakwa mafuta kama huyu. Ndio maana anaambiwa wewe watangazie kwamba nimewasamehe, ungamo hili likiwa la kweli. Ndio maana anabeba mzigo. Na kwenye kitabu cha nani, cha kitabu cha Wakorintho sura ngapi nimesahau, anasema nyie mtumishi mpeni kile kinachoenda swaswa, yeye anakupa cha milele. Hivi unajua kinachoenda swaswa? Mpeni kile anachokula kinaenda chooni. Kwa nini? Mimi ndio nasema naye, naye anakuombea, naye anabeba mizigo yako, naye ataachilia baraka ndani yako. Ndio maana lile neno kwenye Hesabu 6 mstari wa 22 hadi 24 anaposema Bwana, kama una mtoto nyumbani, hata kama hayuko hapa Dodoma, huko alipo tu, ninapoendelea na maombi, na wewe muombee mtoto wako kwa njia ya toba. Unajua ulipopata huo ujauzito, kwa sababu nimesema niseme, hey, ufafanuzi wa hili neno ni kidogo mno kwenye ibada. Sasa kuna kitu nataka nikunyang'anye, sio cha kwako. Pamoja na kwamba unaimba, haijalishi unaimba, unasema mtumishi wa Mungu, haina shida, mtu wa Yesu. Kuimba kwako wenyewe, angalia ulivyoimba kwa tabu. Wengine hapo wamekuja tu basi, kuna ile nasema basi nilienda tu basi, sio ajabu umebembelezwa tangu juzi, lakini roho yako inakataa, lakini umejisukuma tu kama mkokoteni mmoja na mwangaza kule juu imeandikwa diplo. Kwa nini roho yako inakunjamana na unamwimbia Mungu? Mzigo wako ni nini? Kinachokukera moyoni? Wazazi wako wa kweli. Swala la baba na mama kuachana sio la kwako, ni kuwaombea, sio kuwasengenya, wala sio kusema. Unaenda kusema mahali ulipotoka utabarikiwa. Baba yangu ni mlevi, nani amekwambia utangaze? Ndio maana leo jifunze kutunza siri za Kristo, ndicho kilichombana nao. Hamu. Alipoona uchi wa baba yake, nani aliyemwambia akasema hata kama uliona?
Naye. Umeonyesha huyu kumwombea udhaifu wake. Sio kabisa. Unashangaa leo unaimba sauti ya tano inakataa. Unaomba kabla ya kuimba. Umeenda sauti ya sita, mwisho amekwambia weka kwenye vyombo. Hata usipopiga kaa huko kama sanamu. Jesus. Yaani mimi ningekuwa ni nyinyi, ningekuwa saizi nimeanza kufua moyo wangu. Leo mpaka sasa hivi anatumia dawa. Ameshamaliza. Okay. Jesus. Jesus. Shikilie. Unajua tu kwa ajili ya mtoto. Shikilie. Mle ndani. Najua tu kwa ajili ya mtoto. Asante Yesu. Kwa sababu najua vita vilivyokuwa ndani yake na sasa Mungu ndio maana akaja siku ya leo. Katika jina la Yesu vimwachie na mtoto wake vimwachie katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ibada. Hebu simama tuombe wote kwa pamoja. Wakati wanaendelea kuomba, simama. Njoo huruma. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mama. Mbona umeniambia kwa bana mama? Bana mama yake lakini sio mama yake amfanani kabisa. Sio kwa sura, kilichomo ndani hakifanani na cha kwako. Si ndio mtu wa Mungu, lakini namwombea mtoto. Jesus. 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 Toka, toka wewe mwenyewe. Toka wewe mwenyewe. Toka wewe mwenyewe. Si unajua ibada leo. Saidieni tumemshika kama mkanda. Hebu muone, muone. Yes. Ndio. Bebeni mkamsaidie. Nimeshamaliza kuvunja hilo agano. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante kwa sababu hili Baba. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kwa nakushukuru wewe kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu. Asante kwa sababu neema yako yatosha. Hakuna Mungu tunayemwabudu bali ni wewe tu. Asante kwa uponyaji wako. Asante kwa sababu utaenda kusema na kila mmoja anaporudi nyumbani kwake. Fuatilia hizi roho, hata moja isiendelee kupata tabu aliyokuwa nayo. Wabariki hata wazazi ambao wako hapa, watoto wao wako safarini, wako bodi. Baba, tunaomba kwa ajili yao. Wale wazaliwa wa kwanza, Roho Mtakatifu wafuatilie huko huko walipo, katika jina la Yesu, wa kwanza mpaka wa mwisho. Matumbo ambayo hajapata watoto, naomba ee Baba, kuanzia sasa wawe na watoto nao wajivunie ya kwamba wako duniani kwa makusudi yako na kwa upendo wako, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Halo, mwekee binti mkono kwenye kichwa. Ndio, ndio. Na akidondoka ndio umemdondosha. Wapo alipo pate bakora, na kila mwenye pumzi ya Bwana aseme amen, amen. Hebu rudini mkiimba wimbo wa kusini.
Kisha tena kwaya kutoka UDOM Informatics watajua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Labda nimkaribishe mwenyekiti Mwakapaa kama ana neno lolote kabla tujatoka. Nitampa mama yetu nafasi ya upendeleo atutoe, Mama Mkumpa. Nadhani ataimba wimbo ambao utatusherehesha wote kutoka katika ibada hii, na ni kwamba jioni hii atarudi Mpwapwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu kila mwenye uhai amshangilie Mungu mahali alipo. Neno la Mungu linasema kila mwenye pumzi na msifu nani? Bwana. Tunamshukuru Mungu kipekee ambaye ametuhudumia tangu tulipoingia kwenye ibada hii. Ametuhudumia kwa namna ya kipekee sana. Kila mmoja amepokea kwa kadri ambavyo Mungu amemwandaa kupitia Roho Mtakatifu. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema saa zote na wakati wote, lakini pia fadhili zake ni za milele. Na Mungu aliyebariki kuingia kwetu atabariki na kutoka kwetu, na huu ndio mwisho wa ibada yetu. Kipekee pia nishukuru kila mmoja ambaye Mungu amempa neema ya kuwepo mahali hapa, mtumishi wa Mungu, kwaya zetu, mama yetu mwimbaji binafsi, na kila mmoja katika uwepo wake. Tunaamini kwamba tumeenda kubarikiwa kwa namna ya pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikose saa 9 mahali hapa. Yule ambaye atarudi nyumbani, watakaobaki pia tunaomba mtabaki, tutaendelea kumwabudu Mungu mahali hapa, lakini naamini kwamba kila mmoja atarudi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Labda nimkaribishe mwenyekiti Mwakapaa kama ana neno lolote kabla tujatoka. Nitampa mama yetu nafasi ya upendeleo atutoe, Mama Mkumpa. Nadhani ataimba wimbo ambao utatusherehesha wote kutoka katika ibada hii, na ni kwamba jioni hii atarudi Mpwapwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna amani. Tumempa nafasi kama mama. Mama ni jeshi kubwa. Mama anaombea kanisa na kila mahali, mama anasimama kwa nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini tuna amani kwamba tutaungana pamoja naye. Haleluya. Karibu mwenyekiti kwa matangazo machache ili tuweze kutoka. Lakini pia kabla hujasema lolote, nawashukuru sana sana.
Bwana.
Muda umeenda, lakini naona nyuso na mioyo tunatamani kushinda mahali hapa. Kama kuna vinginevyo alivyosema mtumishi, lakini ninaamini kwamba kila mmoja anatamani tuendelee, tuendelee. Mtumishi wa Mungu alipokuwa anafundisha tutamani aendelee tu, lakini kama alivyosema tunaenda kwa utaratibu, acha tuwe na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mwenyekiti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kwa ajili ya Bwana. Amen, amen. Basi jamani, saa 9 hiki alichotuonyesha mtumishi Leza hapa tunaendelea nacho. Usikose kwa namna yoyote. Lakini sasa I want to give you a task. Tupeane kazi. Kwa masaa mawili, chukua simu yako, angalia rafiki yako kwenye phone book yako, mpigie simu, msisitize, ikibidi mpitie. Unaweza ukaingia gharama ya mafuta kwenda kumchukua, lakini sadaka yako hiyo Mungu ataihesabu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mlete mahali hapa, tusikose, tusikose. Upako wa mwisho ni mkubwa. Si unajua Samsoni aliua watu wengi wakati wa kufa kwake kuliko kuishi kwake. Kwa hiyo tunatarajia jioni mambo yatakuwa ni makubwa hapa. Lakini kwa wewe ambaye pia unatamani kuendelea kubaki nyumbani mwa Bwana, unaona kwamba utamani kuondoka, tumeandaa chakula, ukitaka chai, ukitaka chakula, ukitaka maji, ukipata soda, baki kwenye uwepo wa Bwana. Tunakula, tunaendeleza utukufu wa Bwana mahali hapa. Mungu awabariki sana na washukuru sana sana wote ambao mmeshiriki, lakini kipekee vijana wangu wa UDOM wengine wana testi saa 8 hapa mpaka tumepaniki gari, lakini Bwana atafanya kitu.
Najua mmefurahi pia kwa ajili ya neno ambalo limetokea. Mungu awabariki sana. Basi tukutane hapa saa 8:30, tunaanza saa 9. Mtumishi anasimama mapema kabisa kwa sababu ana mambo mengi sana ya kufanya pamoja na sisi. Usikose, lakini sio wewe tu, mtu wa nyumbani mwako, rafiki yako. Chukua simu yako. Yaani kutoka hapa kaka nje. Wale marafiki zako watano wakina Embe wale, tunawapigia simu wanakuja hapa. Usikose wewe mwenyewe, lakini sio wewe tu, na mwenzako. Mungu awabariki sana. Asante.
Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Samahani kidogo, naomba na mimi niongee kidogo, maana mwanzo niliogopa kupoteza muda, lakini najua tu ibada imeshaisha. Kwa wale ambao wanifahamu, naitwa Cecilia Sanja, ninatokea usharika wa Mpwapwa KKKT. Bwana Yesu asifiwe. Mama mjane, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ananipigania, ananitetea na ninaendelea kusonga mbele. Amen. Basi nitakwenda kuimba wimbo unasema mama ni jeshi kubwa. Wakina mama ni jeshi kubwa, kama tulivyosikia mtumishi mama alisimama akaomba, mpaka leo hii tunamtumishi anatuhubiria. Haleluya. Sisi wakina mama ni jeshi, hatutaki kujidharau, lakini wakina baba pia ni taifa kubwa. Haleluya. Na kwa sababu mimi ni jeshi kubwa na nimeona nguvu ya Mungu mahali hapa, kama alivyosema mtumishi, kweli sisi huyu kwetu alikuwa anaitwa Parishweka, sasa ni mwinjilisti. Alipokuwa anakuja Dodoma tuliambiwa kwamba amepewa mtaa. Kwa hiyo tuliposikia amepewa mtaa tukajua ni kitu kidogo sana. Lakini mimi nilipokuja Jumapili iliyopita nikawa nashangaa. Mbona mtaa, mbona kama usharika? Mbona kama usharika? Nikaendelea kusikiliza matangazo. Vitu vinavyotajwa vyote vikubwa vikubwa. Na ndio maana nikaimba tena Bwana watu wakujue mahali hapa. Mungu anatenda na atende zaidi kama mtumishi alivyosema. Kwa kweli huu sio mtaa. Haleluya. Mimi sina pesa nyingi, lakini na mimi ninawiwa kwa kazi zinazoendelea mahali hapa. Zimeanzia malaki laki mamilioni, lakini mimi nitachangia 50,000. Haleluya. Nitachangia 50,000 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Naomba wakina mama na wakina baba wote tusimame.